Hapa nikwambia kwamba mwenzangu simuelewi. Akiondoka nyumbani usiku anarudi asubuhi, na anavotoka sijui hata anatoka tokaje. Sasa mimi baba, hili swala linaniumiza, alafu mimi bado nampenda mume wangu, lakini sijui hata nafanyaje baba.
Sawa. Sasa ngoja niwatambulishe kwanza. Huyu ni mama yako.
Nashukuru kumfahamu.
Sasa kuhusiana na hili swala, hii ni changamoto. Hii ni changamoto kwenye ndoa. Ulijaribu kuongea naye kwamba labda kwa nini unafanya hivi, akakwambiaje?
Na mbele nyuma na nyuma mbele, hata eleweki.
Basi sawa. Nenda kaweke mizigo ndani, nitampigia simu, atakuja hapa, tutaliongea litaisha. Umenielewa eh?
Sawa baba.
Mama.
Eh? Vipi?
Fresh. Mchukue mtoto.
Nimchukue mtoto wangu mtoto wapi?
Mama, sio masuala ya kuulizana tena, nimekwambia mchukue huyu mtoto.
Ah, nisije kanifia bure ndani huyo mtoto.
Wewe nisikilize, naomba unielewe basi mama.
Mrudishe huko kulikompata huyo mtoto.
Mama, naomba unielewe. Nimekwambia mambo mengine tutakuja kuzungumza baadaye. Kwa sasa hivi naomba unielewe nini ninachokisema. Wewe mchukue mtoto, mengine tutakuja kuzungumza baadaye.
Sawa.
Na nisikilize mama. Nakuomba. Mtu yoyote akija kumuulizia kwamba hapa kuna mtoto, sema hamna mtoto. Na hakikisha asitoke pia ndani.
Sawa.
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 Vipi?
Mtoto nilikuwa nimemweka hapa, hayupo.
Unasema?
Mtoto nilikuwa nimemweka hapa, nashangaa sijamkuta.
Sasa mtoto mweke hapa, maana yake huyo mtoto mzigo au kitu gani?
Nilienda kuchukua maji mume wangu ndani, nikasema tu niende mara moja na ukuta hayupo.
Na kwa nini usimweke ndani?
Nikasema tu naenda tu dakika moja tu kuchukua tu maji.
Haya, tusibishane. Hebu tu nichukulie soksi zangu kwanza tuangalie hapa kwanza.
Twende huku, wewe pita hivi, tupite hivi tukamwangalie.
Kwa hiyo umemwangalia kote hayupo?
Simuoni.
Hebu sikiliza. Hebu pita huku na mimi napita huku fasta kwanza.
Hivi wewe binti, hii tu suruali umeshindwa kuishona. Na nimekupa kazi tangu jana. Una miaka mingapi hapa? 4. Eh? Na wewe bibie huko, kazi kuchekacheka tu muda wote. Unakuja unachelewa hapa. Ndio unataka kuwa fundi mahiri? Utajijua mwenyewe. Fatuma, ile kazi nakupa umemaliza?
Ndio.
Ah, sawa.
Hansi, nahitaji mtoto wangu. Ulikuja kumchukua mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Hatuelewani na mume wangu kwa sababu yako. Yule mtoto ulikuja kumchukua mwenyewe. Naomba mrudishe mwanangu.
Kwa hiyo wewe Yaani unakuja ofisini kwangu kwenye utawala wangu, alafu unakuja kuniulizia mwanao wewe. Wewe mwanao wewe ananihusu nini mimi? Au mimi naweza nikaja nyumbani kwako nikamchukua mtoto? Hivyo una akili kweli wewe?
Unajifanya uelewi au? Nataka mtoto wangu, na itakapofika jioni nataka mtoto wangu. Nitakufanya kitu kibaya.
Mwanamke usinichanganye. Upo katika utawala wangu. Paheshimu kama ofisi za watu wengine. Umenielewa? Alafu hapa mimi sasa hivi na kazi zangu kibao. Sijamchukua mtoto wala sina mtoto. Na kuomba uondoke sasa hivi. Umenielewa? Usije ukanipanda kichwani ukaja kuniona mimi mwenyewe mbaya. Mimi mwenyewe akili zangu mbili tu. Siko sawa kichwani kabisa.
Kama una akili mbili, mwenzako na akili moja. Si unanielewa? Na wangu nimkute jioni narudi.
Sawa. Toka! Mtoto mtoto. Kuzaa unazaa wewe. Tuendelee na kazi jamani. Shantibua. Mnashangaa nini? Tuendelee na kazi.
Huyo wasi nimemkuta. Nasemaje? Nataka mwanangu. Najua mwanangu yupo. Wewe na mwanao, namuhitaji mwanangu. Najua mtoto yupo ndani.
Mshenzi mkubwa wewe. Wewe huko ulikotoka hakuna wazee kama mimi. Na baada ya kusalimia kuja nataka mwanangu. Anti nimemkuta, kwa nini ndo nani chaka la watoto?
Nakwambiaje wewe mama, wewe na mwanao kitawakuta kitu kibaya. Najua mwanangu yupo ndani. Itakapofika jioni nakuja hapa.
Hebu toka malaya mkubwa wewe, kidampa kike wewe.
Na jioni nakuja, na jioni nakuja.
Toka! Angalie kwanza malaya mkubwa wewe. Hapa yupo mtoto wala anti hayupo.
Na jioni nakuja.
Toka!
Baba, mimi nimekuita. Mwenzako amefika hapa jana. Baada ya kufika
Ndio.
amekuja na malalamiko.
Ndio.
Anacholalamika, wewe haulali ndani, unalala nje ya yeye.
Ni kweli mzee, kwa matatizo ambayo nini yametokea, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika hapa katikati, si ushaona? Hata mimi mwenyewe pia sielewi, sio kwamba la basi nafanya mimi mwenyewe, lakini nimekuwa ni mtu ambaye ni wa kufanyiwa yale mambo kwa mimi mwenyewe sijitambui. Na hata mke wangu hapa ni kama yeye nikimuelekeza, unaona bwana, anielewi kabisa. Nimekuwa ni mtu wa kulala nje, lakini sio wa kwenda mimi mwenyewe. Ni mtu wa kuchukuliwa tu na kupelekwa na kurudishwa. Lakini haya mambo ni ya kishirikina shirikina tu amekaa. Lakini mke wangu kila jaribu kumuelezea, anaona mimi muongo. Unaona? Ndio kafika hatua mpaka kurudi nyumbani huku. Ndio hivyo mzee.
Kwani baba unanichukulia mimi mtoto sina akili au inakuwaje? Hivi hayo uliyoyaongea mdomoni mwako unaongea kiwepesi wepesi, lakini hili swala ukimwambia mtu yoyote hawezi kukuamini. Unaweza kumwambia mtu kiurahisi rahisi akakuamini? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mimi sihitaji kujua kama hili la ukweli au la uongo. Ninachokihitaji mimi, kama la ukweli, jua jinsi ya kulisovu lisitokee tena. Na kama hili la uongo ni mbinu zako umepanga na halmashauri yako ya kichwa kwamba nitaenda pale nitaongopa hivi kiurahisi rahisi tu tutakuelewa, lisitokee tena. Unanielewa sijui?
Basi sawa mzee. Mimi nimekuelewa. Kwa kwanza niombe radhi kwa yaliyotokea, kwa sababu mambo yenyewe pia yamejitokeza, mna mtu ambaye alijua. Sio ushaona? Hata mimi mwenyewe sikutarajia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mke wangu nisamehe kwa yaliyotokea.
Sawa, yameisha.
Yameisha.
Mama, nendeni mkaishi salama. Baba, ili swali lisijirudie tena. Hakuna hata mtu mmoja, mwanamke yoyote duniani hatakubali mume wake akalale nje ya nyumba yake. Na ingekuwa mzazi mwingine alipofika hapa, basi na mimi ningekuja juu, haiwezekani tu. Lakini mimi sifanyi hivyo, unatumia busara. Nendeni mkaishi salama, lisije likajitokeza tena ili hapa. Kuelewa, sawa?
Ah, basi sawa mzee, sisi tunaenda.
Haya, asante.
Haya baba, mimi naenda kuchukua nguo zangu.
Haya.
Zai.
Hey, niambie.
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Mi mzima, vipi? Mbona hayai kwanza unaenda wapi huko?
Safi za siku.
Kwanza unaenda wapi wewe?
Ah, nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako wewe wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Sipendi hayo mambo. Sasa sikia, hivi una taarifa kwamba mimi nilisafiri?
Au ni kweli, maana nilikuwa sikuonioni hapo afu nishaki kuulizia siku moja.
Mimi nimesafiri, nilisafiri bwana, nimerudi juzi juzi tu hapa. Nilienda Ichemba kwetu.
Okay. Kwa umerudi lini?
Nimerudi juzi juzi, afu nilirudi na ndege. So unajua tena sisi watu wa nani?
Ah, wewe tena. Cha maneno mengi.
Nilirudi na ndege.
Wewe
Nifurahia kusafiri na basi. Mimi napanda ndege, nimerudi na ndoo ya Matobolwa, Makewe, Msansa, Mtalali hadi Mpuguswa.
ndo nini hichi?
Chakula tu cha Ichemba huko. Wewe huwezi kuelewa mtu wa mjini, Wanyamwezi wananielewa.
Okay, sawa, niambie.
Fresh. Sasa Zai, njoo kwanza pale tuongee.
Nini tena?
We njoo bwana. Nini bwana usipende kuguna wewe njoo bwana. Wewe unaogopa nini?
Ya.
Sawa kama hivi. Hem, tulia kwanza hapa. Hapa sasa hapa kumetulia, kumepoa. Sasa Zai, mimi sitaki nizunguke sana. Umeona eh? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi jicho langu limetua kwako. Vipi wewe si mtu mzima wewe? Wewe una miaka mingapi kwanza?
Sasa utu uzima ndo nini?
Ina maana kwamba kama ni mtu mzima maana yake ushanielewa moja kwa moja mpaka nianze kuzunguka kukuvavadua hapa tu hatupo nani.
Hapana, mimi sio mfalme njozi kwamba tu nijue unachokimaanisha wewe ni nini.
Wewe sikia nikwambie. Mimi nimekuelewa. Mimi nataka yani nimiliki jimbo hilo.
Au sio?
Nataka nimiliki.
Lakini babangu umechelewa.
Yaani ninakuahidi kabisa mimi nikikumiliki wewe. Wewe. Kwanza wewe sio mwili wako.
Au sio?
Wewe unajionaje? Yaani wewe utakuwa unakula vitu adimu ambavyo hujawahi kula. Sitaki wewe unavaa mideradera hii sijui vijola. Hebu nikubalie bwana, mimi nikunenepeshe wewe. Kujidanganya bwana.
Eh, ndio unavyojidanganya au sio mwili wake sina nini? Sasa sikiza nikwambie. Tayari jimbo lishawaiwa. Unampenda hata.
We. Kwa hiyo wewe mwanangu wewe tupo mtaa mmoja umeamua upelekee. Huyo jamaa kwanza ni nani kwanza? Nani huyo?
Ni mtaa au mapenzi ni hisia?
Kwa hiyo ndio umeamua kukaza kabisa.
Eh, ndio ilivyo hivyo. Una lingine?
Haya bwana. Sawa, wewe niache tuna maumivu yangu, wewe nenda. Lakini kwa hiyo wewe mimi najua kabisa wewe mimi najua kabisa wewe unitaki kwa makusudi. Na kwa wewe umeamua kunikazia. Kama umeamua kunikazia mimi nakuja kwenu. Wewe subiri utaona. Nakuja kwenu pale pale, pale pale kwa bi mkubwa wako. Alafu ndo tutajua siku hiyo mbivu na mbichi ni ipi. Kuna vichwa viwili, kichwa cha juu na kichwa kingine hicho ambacho hakivagi kofia.
Mwanangu Ansi, nimekuita hapa, kuna maswala nataka nikuulize. Yule mtoto umempata wapi?
Mama, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi mtu mzima, alafu na akili timamu. Na kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba yule mtoto ni mwanangu.
Mtoto ni wako? Sijawahi hata kusikia hata siku moja kwamba wewe una mtoto. Hebu niambie, huyu mtoto umempata wapi mpaka ukamchukua ukaja ukamleta hapa nyumbani kwangu? Na ule mtoto ni wa nani?
Mama, mimi najua kuna vitu ambavyo hauvielewi vinavyoendelea. Lakini leo acha nikwambie ukweli. Na inabidi utambue pia.
Ndiyo mwanangu.
Kulikuwa na binti alikuwa na mume wake. Mume wake ana changamoto za nguvu za kiume na hawezi akamzalisha mke wake. Kwa hiyo yule mke wake alichonifuata mimi na akaniomba sana, akaniambia ya kwamba mimi nilikuwa nahitaji wewe unipe mtoto. Sio, umeelewa? Kwa mimi nilichokifanya ni kweli nimempatia mtoto yule. Nilivyompatia mtoto Kuna kinafasi fulani hivi mama mimi nakosa. Yaani nilikuwa nahitaji kwamba uwepo wa mwanangu. Kwa kila nikienda pale alikuwa ananizuia nisionane na mwanangu, wakati ule ni mtoto wangu. Sio, umeelewa? Kwa ule uwepo nilikuwa na umisi na nauhitaji niwe karibu na mtoto wangu. Nilichokifanya nimeenda kumchukua yule mtoto ili niwe naye karibu. Kwa hiyo yule mimi ni mtoto wangu na yule ndiye mjukuu wako. Mlee.
Mwanangu anzi, tunajitafutia matatizo haya mwanangu. Huyo mama mwenye mtoto yuko wapi? Kwa sababu huyo baba mwenye mtoto wake akija kusikia sitakuwa matatizo makubwa.
Nisikilize mama. Mimi sina makosa yoyote hapo. Kama huyo mke wake anajua kila kitu kinachoendelea na yeye ndiye aliyenifuata, it means that mimi sina makosa yoyote. Sio, umenielewa? Alafu kingine, kama kutakuwa na changamoto yoyote ile, I mean kwamba kutakuwa na shida ya pampazi, sijui shida ya kula, sijui gesi imeisha, mimi yote nitafix.
Sawa
Lakini nachohitaji niwe karibu na mwanangu, na ikija ikatokea mtu amekuja kumuulizia au fahamu chochote.
sawa mwanangu.
Sawa, kwa kuwa mimi nilikuwa nataka nikamalizie kazi zangu hapo, kuna wateja wangu, kuna nguo kidogo nataka nikazimalizie. Kwa hiyo masuala mengine tutazungumza hata baadaye, lakini ukweli ndio huo mama.
Haya, asante mwanangu.
Sawa, nikutakia siku njema.
Asante mwanangu. Haya mwanangu Mkinga, karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante. Asante. Sasa Makidagaa, mimi kuna kitu kimoja kimenileta.
Ndiyo mwanangu.
Sio shida kubwa sana, lakini kwa upande wangu ni muhimu kama bajeti ya nchi.
Ndiyo.
Mimi bwana nimekuja hapa, kitu kimoja kimenileta. Kiukweli mimi nimemuelewa mwanao. Yaani nataka niwe na mwanao. Yaani kiukweli mwanao nimemuelewa sana, nimemuelewa kinoma.
Huyu Zai huyu.
Zai huyo huyo nimekutana naye hapo bondeni, nimejaribu kumsemesha, kanitolea nyodo, kaniletea vipingamizi, nikasema haina shida. Wewe si umenizingua huku, sasa mimi nakutimbia huko kwa nyumbani kwenu. Utaeleweka tu. Kwa hiyo fanya juu chini bwana, mwanao niwe naye.
Da, utamweza kweli mwanangu?
Kumweza? Wewe unanionaje bi mkubwa? Mimi namuweza yule. Kwa hiyo mimi
Una kazi gani? Unafanya kazi gani?
kazi. Mi sina kazi bwana. Mi sina kazi. Mi unga unga mwana today waka nikipata 2000 fresh tu. Maisha yanaenda.
Basi mwanangu, mimi nitakugea mwanangu. Na kazi una, nitakupa pikipiki.
Kweli?
Kweli nitakupa mwanangu.
Hiyo magoli umecheza kama Pele.
Na hiyo kazi na pikipiki mimi nitakupa.
Ah bwana.
Nitakupa mimi pikipiki ninayo, imo ndani humo.
Kwa hiyo bodaboda naipata leo hii.
Yaani leo hii namba kila kitu mimi nakupa. Uishi.
Yaani mwanamke nipewe, pikipiki nipewe. Ah, umecheza kama Didia Kavumbasi. Kavumbagu, sijui anaita Kavumbagu. Basi mimi nitashukuru bi mkubwa hiyo pikipiki nikipata.
Mkinga wewe.
Sasa naondoka nayo leo hii.
Leo hii chumba cha kati tu mkono wa kushoto hapa.
Je, au chumba cha kati.
Kitoka cha kwanza hapa cha kati kati.
Nachelewa nini mimi?
Mkono
Leo boda boda leo.
Eti namtaka Zai, namtaka Zai, Zai he, pikipiki ndio hiyo ikuta ndani unakimbia mshenzi mkubwa. Eti pikipiki dezo He, umekunywa maji ya chooni.